Kwanza kabisa na team manager. Team manager wa Lipuli, na kuomba team manager ndugu Ramadhan Mrisho, Ramadhan Mrisho, popote ulipo, sogea Wanairinga wakuone. Huyu ndiye amebeba jahazi, tumshangilie kwa nguvu. Ama timu ibaki ligi kuu, ama tufanye vizuri au vibaya, basi yeye team manager anahusika. Nyosha mikono tena wakuone. Huyu anaitwa Ramadhan Mrisho. Baada ya team manager, naomba nimlete kwenu kocha mkuu wa timu ya Lipuli, Suleiman Matola. Karibu Suleiman Matola. Makofi na vigelegele kwa Suleiman Matola. Huyu si mgeni katika taifa hili, amekuwa akitambulika. Sogea, nyosha mikono watu wakuone Suleiman Matola. Jahazi hili liko mikononi mwako. Lakini tunaye kocha msaidizi Julio. Julio amekuwa na kikosi hiki tangu wakati wa harakati za kukipandisha. Nyosha mikono, kocha mzalendo mwana Iringa Julio Eliezo, naye pia yupo katika jahazi hili. Lakini naomba nimlete kwenu mtunza vifaa, kit manager George Mketo, naye ni kijana wa nyumbani na ni mchezaji wa siku nyingi na amekwisha cheza katika timu ya Lipuli. George Mketo, popote ulipo, huyu ndiye George Mketo. Huyu ni kit manager wa timu ya Lipuli. Bila shaka kikosi kimesukwa kwa utaratibu unaofaa. Lakini naomba nimtambulishe kwenu kocha wa magolikipa Adam Meja. Popote ulipo Adam Meja, jongea uwanjani. Huyo ndio Adam, makofi na vigelegele. Adam Meja anaingia uwanjani. Geuka kuone sura, watakusahau siku nyingine. Huyo ndio Adam Meja. Lakini hii timu ili iweze kwenda vizuri lazima kuwe na mtu anayesema sema huko na kupasha habari. Afisa habari na uhusiano ClementSanga, nyosha mikono watu wakuone. Lakini pia yupo daktari wa timu, daktari wa timu, popote ulipo daktari wa timu. Yeye alikuwa anasema bwana, kwa sisi madaktari bwana, majina yetu magumu. Sasa daktari, hebu sema mwenyewe, maana wewe unatakiwa kuhakikisha usalama wa wachezaji.
Naitwa Noah Mwasabwite.
Nomo Sokwite. Noah Mwasabwite kwa kukaja. Asante sana. Basi makofi kwake. Naomba sasa moja kwa moja tuelekee kwenye kutambulisha kikosi chetu, na tunaanza. Timu yetu imesheheni wachezaji wenye umri ule unaoweza kuistahimili, wenye ari, wenye moyo, na usajili umefanyika kwa ufundi mkubwa sana. Naomba nimlete kwenu mchezaji Fadhili Butamu, umri wake ni miaka 28. Yeye ni mchezaji aliyeshiriki katika kuhakikisha Lipuli inapanda. Makofi kwake. Huyu ni golikipa ambaye ameilinda Lipuli na amekuwa akilinda goli la Lipuli mpaka timu imepanda. Lakini nimlete kwenu si mwingine ni Muhammad Yusufu. Huyu ni golikipa pia anatoka timu ya Tanzania Prison na umri wake ni miaka 24, ni raia wa Tanzania. Huyo alikuwepo timu inavyopanda. Lakini pia nimlete kwenu si mwingine Agaton Anton. Huyu anatoka timu ya Majimaji, ni raia wa Tanzania na umri wake ni miaka 26, naye ni golikipa. Makofi kwake. Geuka nyuma wakuone sura. Lakini wanne nimlete kwenu si mwingine Samuel Mkomola. Huyu anatoka KMC, umri wake ni miaka 23.
Ndugu wapi?
Ni raia wa Tanzania. Huyu ni beki wa kutumainiwa.
Na njoo uwanjani.
Hawa wote wanacheza mpira wa maana kabisa na tutaiona Lipuli mpya kabisa.
Nasema njoo uwanjani ndugu.
Lakini watano nimlete kwenu si mwingine ni Melvin Ali Soko.
Ngoja, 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 niko kwenye makelele, ngoja. Niandikie message labda.
Umri wake ni miaka 22 na yeye alikuwepo wakati Lipuli inapanda, na huyu ni beki. Makofi kwake. Geuka wakuone mashabiki. Jezi nambari 14 amevaa. Mashabiki, makofi hayatoshi. Kikosi hichi kinahitaji matumaini na moyo.
Lakini pia nambari 6 si mwingine ni Paul Ngerema, umri wake ni miaka 28, anatoka Ndanda FC na ni raia wa Tanzania. Kevin, tafadhali sogea hapa mbele. Makofi kwa wingi, makofi kwake. Huyo ni mlinzi, huyo ni mlinzi pia katika timu ya Lipuli. Geuka kuone vizuri. Huyu. Lakini pia tunaye mwingine Emmanuel Kichiba, huyu anatoka Mbao FC, ni raia wa Tanzania. Huyu ni mlinzi pia, anatoka Mbao FC. Makofi kwake. Geuka vizuri wakuone. Huyu ana uwezo wa kucheza mpira miaka 15 ijayo. Lakini pia yuko si mwingine ni Ali Sonzo. Huyu ni miongoni mwa wachezaji waliopandisha timu. Ali Sonzo ni captain wa timu, team captain. Makofi kwake. Geuka wakuone Ali Sonzo. Wa tisa si mwingine ni Martin Kazila. Huyu anatoka JKT Ruvu na ni raia wa Tanzania. Huyu ni mlinzi pia, makofi kwake. Huyu ni mlinzi wa kati, geuka kuone sura. Na wa 10 ni Hussein Rashid.
Ana bodi nzuri, umeona?
Huyu ni mwenzetu na ameshiriki katika kuipandisha timu ya Lipuli.
Ya mpira yani.
Ni mlinzi wa katikati. Karibu mlinzi wa kati Hussein Rashid. Mbio Hussein, mbio Hussein.
Nimekuja kuchukua nauli yangu sasa.
Makofi kwake.
Ya nini sasa? Wewe uliondoka.
Makofi kwa wingi jamani.
Kwani kuondoka wakati
Kwani yani najua ilifika mara akasema sasa hivi tunatoa tu kwa sababu hawana, wanatoa kwa wale walikuwepo pale.
Lakini wa 11 huyu ni raia wa Ghana, Asante Kwas, anatoka Mbao FC.
Wewe umetambulishwa hapa. Umetambulishwa kama mchezaji wa kati.
Asante Kwas, karibu wakuone wanalipuli. Huyu ni mlinzi wa kati pia, Asante Kwas ni raia wa Ghana, anatoka Mbao FC.
Eh?
Mimi naona hivi.
Hiyo ndiyo timu ya Lipuli.
Nataka niipandishe.
Lakini namba 12 ni Fred Tangalo, yeye anatoka Polisi Morogoro. Karibu wakuone.
Kweli Tanga.
Fred Tangalo, geuka wakuone. Makofi kwake Fred Tangalo. Lakini wa 13 si
Bwana mdogo eh?
Huyu kama mwadada, unamjua mwadada miguu yake.
mwingine ni Hamadi Manz. Huyu anatoka African Lyon, ni raia wa Tanzania.
Bwana mdogo eh?
Karibu Hamadi Manz wakuone mashabiki na Wanairinga.
Wewe yule mdogo wako uliyesema anachezea kwenye vinyungu.
Huyu ni midfielder.
Yule ndugu yako huyu.
Makofi kwake, geuka.
Alisana ndugu yake pia anachezea kwenye vinyungu.
Lakini wa 14 si mwingine ni Malimi Busungu. Huyu anatoka Yanga Sports Club.
Yanga. Ona mashabiki wa Yanga.
Busungu, karibu wanalipuli wakuone. Huyu Busungu anatoka Yanga. Piga makofi kwa wingi. Asante sana. Wa 16, wa 15 ni Ramadhan Madebe. Huyu alikuwa Lipuli na miongoni mwa wachezaji waliopandisha timu. Ramadhan Madebe, na huyo ndio mfungaji maarufu wa magoli wa timu ya Lipuli.
Madebe huyo, unamwona Madebe?
Makofi kwake. Makofi kwa wingi, geuka wakuone.
Ana bode
Hachezi kwenye kikundi cha kwanza.
anacheza.
Leo hayumo mbona?
Nafikiri hapo hajamweka pale.
Wa 16 ni Tola Anton.
Huyu
Ngoja, ngoja.
Tola Anton, tafadhali sogea uje uonekane mbele.
Nafikiri jina la mwisho alipo, jina la mwisho ndo hajaandika.
Tola Anton huyu ni winga machachari kabisa, na tulikuwa naye, ni
11 sijaweka. Eh? Kwenye ile orodha niliyotoa.
Ngoja kwanza.
miongoni mwa wachezaji waliopandisha timu.
Madebe nadhani yumo, ila jina la mwisho ndo halijatajwa.
Piga makofi kwa wingi. Geuka nyuma, geuka, geuka, geuka. Asante sana. Lakini wa
Kwani anaitwa Ramadhan nani?
Madebe.
17 si mwingine ni Njorome Lambele. Huyu pia anatoka African Lyon, ni raia wa Tanzania, ni hatari kweli kweli. Piga makofi kwa wingi,
Hayumo.
piga makofi.
Huyu
Asante sana. Huyu ni mlinzi pia.
ametoka yeye moja ya mambo kitaka kwa hawa ni nidhamu.
Wa 18 si mwingine maarufu ni Salum Machaku.
Anataka huyu alichelewa huyu alichelewa
Popote ulipo Salum Machaku, njoo mbele.
akajiona yeye anajua. Kwa hiyo kuna wawili watatu kama sikosei wako kwenye adhabu yake.
Bila shaka kwa msimu huu watu wataona maajabu makubwa sana.
Hata Songea huko kote hawakucheza. Hata kwenye reserve walikuwa hawaweki.
Wa 19 si mwingine ni Zabuloni Michael.
Anasema hao ukiwachekea wanakusumbua.
Naye ni mwenzetu miongoni mwa wachezaji tuliokuwa nao
Na ni mkali hata
Kweli wachezaji wako hivyo.
waliopandisha timu, na ni winga
hapa alikuwa mkali, alishaanza kufoka.
Acha bwana.
machachari midfield.
Ratiba anasema haiendani na timu yake.
Kwa kweli mambo hapo hayachachi. Piga makofi, geuka kwa mashabiki wa kuone
Dabi na msigo toka jua kamba la picha hicho.
Anasema ratiba haiendani na timu yake kimpira.
vizuri. Ndio kwa 20 si mwingine ni Novat Lufunga.
Anasema sasa kama mnaanza kutambulisha mnachelewa chelewa, nitaingiza timu uwanjani.
Huyu ni free player kutoka, alikuwa Simba Sports Club, mlinzi wa katikati.
Huyo alichezea Simba eh?
Bila shaka mambo yako vizuri.
Huyu ndo mkopo. Hamna, sio mkopo.
Geuka mashabiki wa kuone sura.
Sio mkopo.
Huyu tumeletewa na nani?
Na Hanso.
Nambari 21 ni Shaban Adam,
Na Anso. Tena nasikia alikuwa na
Na ndo analipwa na Msukule.
huyu anatoka Serengeti Boys.
wanne, anamlipa yeye.
Piga makofi timu ya taifa Serengeti Boys.
Lakini akicheza na Simba hachezi hata nani.
Kuna wawili walikuwa wanaenda Majimaji siku ile ya mwisho ya kufunga.
Angalia wachezaji, winga wewe, piga makofi. Asante sana. Kwa 22 ni Musa Ngunda, yeye anatoka Njombe mji.
Wakashuka kule polisi kule chini kwenye kituo cha polisi kule zile checkpoint.
Huyu ni mtoto wa Mwangata.
Wakasimamisha, wameenda na mapolisi na wachezaji na viongozi wa wakasema kuna mtu anashukiwa ya swala la ujambazi ndani wawili.
Haya, kimbia Wanairinga waweze kuona, mashabiki wa Lipuli waweze kuona. Pigeni makofi kwa wingi.
Wakawataja majina, wakainuka, wakawambia shukeni, wakashuka. Kushuka chini wakawambia nyinyi sio majambazi, mnaenda kusajiliwa Majimaji mpaka Lipuli tunawapenda na sisi hamuondoki, safari ndio imeishia hapa.
Geuka wakuone sura. Asante sana. Nambari 23 si mwingine ni Musa Nampaka, anatoka African Lion.
Ayo nilicheka.
Acha bwana.
Piga makofi kwa wingi.
Akasema unyama ni unyama.
Aisee, kweli wa unyama.
Lakini Lipuli wamejitahidi kusajili unajua?
Asante sana.
Majimaji walilia.
Sana.
Tena unajua dogo gani yule
Wamejitahidi kusajili sana.
Nambari 24 ni Doto
golikipa Agaton. Ndio walimsimamisha na mwenzie.
Walilia.
Kayombo, anatoka Stand United.
Waliwasimamisha si ndio kule chini wakawasajili.
Kwa hiyo wakakubali stage.
Leo jitambulishe kwa mashabiki, makofi kwa wingi.
Sasa wanafanyaje? Wanajua mko chini ya ulinzi.
Geuka wakuone sura. Ndio. Nambari 25 ni Saif Kalihe, anatoka Mwadui FC.
Kuna watoto wengi tu humu, watoto kabisa wanacheza miaka mingi.
Sana.
Makofi kwake.
Mangu amechukua yani wachezaji kutoka kwenye nani?
Makofi mashabiki. Huyu ni nambari 9,
Kwenye vilabu ambavyo vimefanya fanya vizuri lakini.
Hawa wachezaji labda tu washindwe wenyewe.
tunategemea, anatisha kweli kweli. Asante.
Kuangalia, lakini
Nambari 26 ni Waziri Hussein, yeye anatoka Toto Africa. Waziri Hussein, makofi kwake Waziri Hussein.
Jitu la kazi hilo.
sana.
Asante sana.
Niliona Songea.
Na nambari 27 ni Omega
Umeliona Songea?
Jitu la kazi.
Seme, anatoka Toto Africa ya Mwanza.
Huyu dogo naye sio
Omega Seme.
Huyu alikuwa midfield wa Yanga hapo awali.
mchezo sana.
Geuka kidogo, piga makofi wa kuone.
Ona shabiki.
Nambari 28 si mwingine ni Moka Shabani kutoka Mvuvumwa. Moka Shabani, popote ulipo, makofi, makofi kwake Moka Shabani. Anatoka Toto Africa, si Mvuvumwa. Asante sana,
Yake.
asante sana, tunashukuru. Baada